Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, wasia ambao mnahitajika mwanzo kuipa nafsi yangu juu ya jambo hilo. Na katika muda huu mfupi, katika khutba ambayo tumeiandaa Mubadaratul a'mali qabla hululi alfitan, watu kukimbia katika matendo ya kheri kabla ya kutokea fitna, kabla ya kutokea misukosuko, kabla ya kutokea mabalaa. Kwa nini wakati ilifaa zaidi au ilielekea zaidi watu kuzungumziana katika mambo ambayo mubtadi'atun fi shahri Rajab? Ilifaa zaidi kuzungumzia mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi wa Rajab. Tunazungumza haya, hatukwenda huko kwa sababu yati ala nnasi zamanun, zitakuja kwa watu zama, la yabqa min alqurani illa rasmuhu, akitobakia chochote katika Qurani illa michoro tu. Na ndivyo ambavyo tunaishi Waislamu wengi, tunaisoma Qurani lakini kama vile ni michoro tu, suwarul kalimatu bas, lakini atadabburi watiadhi bihi, kuzingatia na kuwaidhika kwa Qurani hiyo ni wachache mno kabisa. Man yakhafu wa'id, wale tu wenye kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Basi tunazungumza haya kwa sababu zitakuja zama, la yabqa min alqurani, hapabaki kwenye Qurani tukufu illa rasmuhu, isipokuwa ile michoro yake ndio iliyobakia. Wala min alislami, na zitakuja zama hakutobakia chochote katika mambo ya Kiislamu illa ismuhu, isipokuwa jina tu la Kiislamu. Na ndivyo ambavyo tunaishi wengi, tunaishi mtu kwa hakika jina komo jina ni Muislamu tu basi, lakini hapo alipo yupo mwingine ambaye anaabudia. Hapa ulipo usije ukashangaa kumkutia Muislamu anasema Allahu Akbar huku akiwa mkononi kwake liko bangili la shaba kavaa nini, anaitakidi kwamba lile linamuondolea husda, linamuondolea kijicho. Hakadha ndivyo ambavyo tunaishi Waislamu wengi hivyo. Wa min alislam, na kitakuja kipindi hakutobakia katika mambo ya Kiislamu illa ismuhu, isipokuwa jina lake Uislamu. Mtu kubwa yeye anaitwa Muhammadi, lakini huwa aladul khisan, ni mgovi mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Yasmauna bihi, Uislamu huo watu watakuwa wanausikia, unatangazwa kila pahala. Uislamu huo watu watakuwa wanausikia, unasomeshwa kila pahala. Wa hum abadu nnasi minhu, nao wakiwa mbali kabisa na Uislamu huo. Masajiduhum, lakini ukisema unatupia macho misikiti yao, amiratun bilbunyani, yameimarika sana kwa majengo na mazulia mazuri. Wa hiya khawiyatun ala urushiha min alhuda wan nur. Lakini ukitazama hali za Waislamu walivyo, misikiti imekuwa mitupu kabisa kutokana na uongofu hamuna, lakini bado na nuru ya Mwenyezi Mungu humo ndani kwa hakika haimo. Kwa hivyo imetubidi kuizungumzia subject hiyo, mubadaratul a'mal, watu kukimbia kufanya juhudi kuendea katika mambo ya kheri kabla hululi fitan, kabla hawajaingiliwa na fitna za hapa na pale. Qala Ibn Hajar, mmoja katika wataalamu wa hadithi anajulikana Ibn Hajar al-Asqalani, anasema la yati zamanu illa alladhi ba'dahu sharru, hakuna chochote ambacho kipindi kitakuja kwa binadamu ila kitakachokuja baadaye, basi hicho kwa hakika kinakuwa na matatizo zaidi kuliko hata kipindi kilichopita. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tukitoka kwa mzee Ibn Hajar al-Asqalani tunaingia kwa bwana Abdullah ibn Mas'ud. Amesemaje?
Huyu sahaba ameeleza ya kwamba la yati alaikum zamanu, haziji kwenu nyinyi zama, illa wa huwa asharru mimma kana qablahu, isipokuwa zinazokuja zinakuwa na problem zaidi kuliko zilizopita baadaye. Ama kuhusu mimi, la a'ni amiran khaira, sikusudii msije mkanifahamu vingine wasikilizaji, hapana. Abdallah ibn Mas'ud anawaeleza wenziwe, msije mkanifikiria kwamba labda pengine niko upande mwingine, maana ndiyo fikra zetu sisi wengi. Linapokuja likatajwa jambo hili, watu wengi fikra zao, mtazamo wao hupeleka kwa viongozi, kwa sababu wao ndio wenye kusakama raia, ndio ambao wanapandisha vitu bei, ndio ambao wanasababisha misukosuko duniani, ndio ambao wanaanzisha fujo. Mimi sikusudii huko, la a'ni amiran khaira, sikusudii kwamba mwaka uliopita ulikuwa ni kiongozi bora zaidi min amin au min amirin, kuliko kiongozi aliopita aliokuja sasa hivi. Kwa hakika mshenzi sana kuliko aliopita mwanzo. Sikusudii huko. Wala aman, na nikizungumza zama sikusudii mwaka hivyo kwamba labda pengine mwaka ule ulikuwa khairan, ulikuwa na kheri nyingi, ulikuwa na mvua nyingi, ulikuwa na baraka nyingi. Innama lastu qasidan bihadha, mimi sikusudii huko. Walakin, lakini pahala nilipo palenga, kuweni makini kabisa. Pahala nilipo pakusudia, ulamaukum, ni wana vyuoni wenu, wana wachuoni wenu, hawa ndiyo mimi nilikusudia. Wa fuqahaukum, na kuhusu watambuzi wenu ambao wanatambua katika mambo ya sheria ya dini, hawa yadhhabuna, naliogopa mimi kwa hakika ni kuondoka watu hao. Wanapoondoka kwa hakika, tegemea kwamba itatokea misukosuko mikubwa sana kabisa. Yatatokea majitu yasiyotambua sheria ya Mwenyezi Mungu yakamate mihrab kwa ajili ya kuongoza watu. Yatatokea majitu yasiyotambua kabisa sheria ya Mwenyezi Mungu yakamate khatam ya kuongoza watu mitaani. Hawa wawe ndio wawezeshaji, ndio walinganiaji. Matokeo yake wanampeleka kiumbe Mwenyezi Mungu pahala pabaya sana pa kumshirikisha yeye. Anasema hivi hivi, mimi bana, atakayependa katika msikiti huu atasali na asiyependa potelea mbali, lakini mimi haitowezekana kwamba nifikwe na shida halafu nsiabudu mashetani. Hilo jambo haliwezekani kabisa. Anaambiwa tubie wewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu wewe. Anasema hivi hivi mbele ya kadamu nasi ndani ya msikiti, anasema mimi siwezi kufanya jambo hilo, siwezi kabisa kabisa kutubia. Hakadha. Ama kwa hakika vijana ambao wanakamata mwenendo wa Mtume katika kila mtaa, kwa hakika huwa wanapata misukosuko sana kabisa. Huyu ni Imamul Masjidi. Wa fuqahaukum, na nilipopalenga kuhusu watambuzi wenu wa dini, yadhhabuna, hawa wataondoka, thumma la tajiduna minhum, kisha hamtopata mwingine pasokuwa wao, khalafan wa badala, mkifikwa na misukosuko yenu labda mwende mkatatue, kwa sababu kawaida ilivyo, tuhdal umuru, siku zote kwa hakika yanaongozwa mambo bi ahli rai ma salat, na watu waliokuwa na taaluma zao katika mambo ya dini. Wa in tawallaw fabil ashrari tanqadu, na siku Mwenyezi Mungu anawachukua hawa, ndiyo sema leo mabalaa yanaingia. Hakadha. Tayib, wayajiuna qaumun, wakishaondoka mashekhe wanawachuoni, yatachipuka majitu, watakuja watu yuftuna bira'yihim, watajiingiza kushughulikia katika mambo ya dini, maana itabidi waulizwe. Binadamu hawawezi kukaa hivi hivi ila wana chombo maalum ambacho kitawaongoza wao.
Basi watamtafuta nani angalau wa kutupiwa macho, fulani bana, angalau ndo tulimuona ona siku moja akipatana na fulani. Hilo litawasababisha watu kutupa macho yao kuelekea kule. Basi yaftuna bira'yihim, wakifikia hali hiyo watatoa fatwa kwa kutumia mawazo yao pasina elimu. Jitu limetoka tablighi siku mbili tatu, eti baadaye kawa shekhe, au mwingine kapitisha kofia hapa katangisha siku mbili tatu kawa shekhe. Yaftuna bira'yihim, watatoa fatwa kwa kutumia mawazo yao. Wa fi lafdhi, na kwa matamshi mengine alokuja nayo bwana Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu amesema ya kwamba thumma yahduthu qaumu, kisha watakuja watu yaftuna fil umuri, watajitia kwamba wao ni mashekhe washughulikia mambo ya dini, watatoa fatwa biraihim, kwa rai zao, fayuthlimuna alislama, matokeo watauchafua Uislamu. Hivi usifikiri kwamba anachafua Uislamu ni Mkristo au Myahudi. Anayechafua Uislamu bana ni Muislamu mwenyewe asoshughulika na dini yake. Na matajiri hususan watu kama hawa ndio huona watu wa busara sana hawa hawana ugomvi hawa. Lakini tukija kwa watu wa sunna, mara hichi haramu, mara hichi hakifai. Hili jambo kwa hakika matajiri wengi wanapojenga misikiti yao, basi watafuta wale watu hahehahe wasiotambua dini. Matokeo yake linalotokea nini? Fayuthlimuna lislama, wanavunja vunja Uislamu kabisa. Tayib, wa fayuthlimuna lislama, wanauchafua Uislamu, wayuhdimunahu, na wanauvunja vunja pasina kujali, hususan katika maeneo ya mashamba humo humo ndo kabisa huko. Na ukijulikana kwamba huu msikiti kwamba ni msikiti wa Ahlusunna wal Jamaa huu, hebu lipeleke hilo tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, uhakikishe kwamba huu ni kweli au daawa tu au ni madai tu. Basi yahduthu qaumun, watachipunga watu baada ya kuondoka wanachuoni, na hili kwa hakika tunalishuhudia sote. Haya mambo nilikoyapata Fathul Bari juzuu ya 13, kama mtu atapenda kwenda huko na ile akatabahar. Fatara sahiba bid'atin, likitokea hilo utamuona mtu wa bid'a yad'u ila bid'atihi, analingania kuwaita watu kwenda katika bid'a yake, kwa sababu anachokitazama kule ni luqmatal aish, hakuna chengine. Wa sahibu dunya, na mtu wa dunia, tarahu, utamuona likifikia jambo hilo, yad'u ila dunyahu, anawaita watu kwa sura ya kidini, lakini mshabaha mkubwa aliotega ni dunia, hakuna chengine. Wa an Abi Hurairata, tutoke kwa mzee Bwana Abdullah tuje kwa mzee Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amewaradhi naye sahaba huyo. Qala, sahaba na yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehema za Allah zimeendelea na amani pia, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko kwenye mkono wake, la tadhhabu dunya, haitaondoka dunia, hatta yamurra ar-rajulu, mpaka ifikie wakati apite pahala mtu mwenye akili zake timamu, mwenye uchumi wake, ala qabri lmayiti, atapita mtu kwenye kaburi la maiti bana. Akifika pale ataona kwamba jumba langu, kasri yangu nilokuwa nayo na pesa zangu nilizokuwa nazo hazifai. Fayatamarrahu alayhi, akifika pale atagaragara kwenye kaburi la maiti. Wayaqulu ya laitani, na atasema oh, natamani mimi Makana sahiba hadha alqabri, natamani sehemu ya kaburi hili la mtu huyu ambaye kazikwa hapa, natamani kwa hali aliyokuwa nayo na mimi ningalingia humu. Walaisa bihi, na si kwamba alalamika labda pengine huyu mtu kuna kwake yeye adinu, kuna kwake yeye dini ya Mwenyezi Mungu, labda akamhusudu kwa sababu huyu alikuwa shekhe huyu, kwa sababu huyu alikuwa mtume huyu. Hapana, walaisa bihi adinu, wala si kwamba anamedmaya kwa sababu kwamba ana dini. Wama bihi, halalamiki kwa hayo illa albalau, isipokuwa ni kwamba misukosuko katika dunia imekuwa mingi sana. Yambaghi, kwa hivyo basi katika haya enyi ndugu Waislamu, yambaghi lilmu'mini, inatakikana sana kwa mtu lakini aliyemkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, an ya'khudha alhadhara, achukue tahadhari kubwa, wa an yasta'idda liliqa'i rabbih, na ajiandae maksudi kwa ajili ya kukutana na Mola wake aliye mtukufu. Wa an la ya'mana dunya, na asije akajipa mtu matumaini ya kidunia akajiachia, bal yakunu daiman, lakini daima dawama anatakiwa mtu huyo fi i'dadi, awe katika maandalizi, fi hadharin, awe yuko katika tahadhari, wastiqamati, na awe na msimamo, ala taati llahi wa rasulihi, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kila mmoja katika mu'min atahadhari jambo hilo. Kwa nini? Naam, kwa sababu likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kinapofikia utimamu wake, kukamilika kwake, lazima kutokezewe na mapungufu kwa kitu hicho, iko siku. Kwa hivyo fala yugharru bitibi alaishi insanu, asija kadanganyika kabisa kabisa kwa uzuri wa maisha, kwa mapato alionayo, kwa nyumba alionayo, uzuri wa maisha aliokuwa nayo mtu, asija kadanganyika kabisa mtu. Hiya al-umuru, kwa sababu hayo ni mambo kama shahataha duwalun au kama shahatuha duwalun, kama ulivyoona kwa hakika mambo haya yanapokwenda duniani ni daula, yanazunguka. Man sarrahu zamanun, kwa kuwa mambo yanachenji, yanazunguka, yoyote ambaye kitamfurahisha kipindi fulani, saatuhu asmanu, lazima iko siku upepo utamgeukia, mambo ya chenji. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hilo Mwenyezi Mungu kaliweka ni kama lazima, lazima ya chenji kwako wewe mambo. Kama siku mbili tatu utakuwa nacho, iko siku utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu huna lako jambo kabisa. Man sarrahu zamanun, yule ambaye zitamfurahisha kipindi fulani, saatu azmanu, basi huko mtego Mwenyezi Mungu kauweka, zitakuja kumkera zama mtu siku moja. Dai alhaditha ma'i ba'da jalsati listiraha, wacha tuonane tena baada ya kikao kifupi cha mapumziko. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ya man yara madda al-ba'ud janahahu fi dhulmati al-layli al-bahim al-alyali, wa yara liyata uruqiha fi nahriha wal mukha fi tilka al-'idam an-nuhali, Wa yara wa yasma'u ma yara ma dunaha fi qa'i bahrin dakhirin mutajandili. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah. Ya ibn Adam tafarragh liibadatihi wala tal'ab liyamla sadraka ghina. Wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaqulu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man 'asani faqad aba. Amma ba'du faya humata alislam wa hurras alaqida. Enyi ndugu wenye kuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, wa hadhihi dar, na kawaida aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwa jumba hili tulokuwa nalo, la tubqi ala ahadin, halimbakishi yoyote katika binadamu wala malaika wala jini wala chengine chochote kile, wala yadumu lihalin, wala jumba hili tulokuwa nalo la dunia hili halidumu kwa mtu kwa hali hiyo hiyo alokuwa nayo. Kama yeye ni tajiri akawa ni tajiri tu siku zote, halidumu katika hali hiyo. Laha shanun, hili jumba kwa hakika lina mambo yake, kama tulivyozungumza mwanzo, man sarrahu zamanun saathu azmanu. Innahu qad yuqtala almu'min, kwa hakika mambo yalivyo huenda akajaribiwa mu'min, fala yastati'u sabra, asiweze kabisa kabisa kuvumilia katika mitihani atakayopewa na Mwenyezi Mungu. Idhan falwajibu alayhi an yattaqiya Allah wa yas'alahu al-afiya. Kwa hivyo kilichokuwa kwa lazima kwake yeye amuogope Mwenyezi Mungu na amuombe kila wakati kuepushwa na fitna, kuepushwa na uzushi, kuepushwa na upotevu. Wa an yasalahu thibat, na amuombe Mwenyezi Mungu mtukufu kuthibiti ala alhaqi, juu ya jambo la kumwabudia Mwenyezi Mungu ukweli. Wa an yujahida nafsahu, na apambane mtu na nafsi yake, fi jamii alawqati, tena katika nyakati zote, hata idha hajama alayhi, hata tena zikitokea fitna zikimshambulia, fa idha huwa ala khairin, zimkutie fitna hizo kwamba yeye yuko katika kheri, isiwe tena malakul mauti anachukua roho yake mtu yuko kwenye karamu au kwenye karata au kwenye mabavu au kwenye kitu chingine chochote kile. Imra'atun muslimatun, yuko mwanadada mmoja mari wa Kiislamu huko maeneo ya kwetu shamba. Innaha kanat tuqalu laha, mwanamke huyu siku zote alikuwa anaambiwa na wenziwe, istatiri, hebu jihifadhi mtoto wa kike wewe, usionyeshe maungo yako. Famadha kanat taqulu hiya, unadhani alikuwa anajibu nini huyo? Alikuwa anasema nakutaka moja miongoni mwa siku itakayotokea harusi fulani, uje uinue mdomo wako uone hayo mashambulizi yangu haya. Kaachiwa maskini. Matokeo yake Ijumaa ile ile ya wiki iliyopita hapo juzi, haya watu wanaingia katika mdundiko. Matokeo yake wallahi alazim, Mwenyezi Mungu kamtuma malakul mauti pale pale kwenye ngoma, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake pale pale kabisa. Hili si kwamba hii labda pengine wakati wa mtume huko kwamba labda kipindi kile mtu anapofanya maovu aweza akaadhibiwa hapo hapo. Hapana kabisa. Alam nuhlikil awwalin, kwani sisi hatujawachukua na kuwakamata kwa kuwaadhibu watu waliotangulia mwanzo.
Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha tunawafuatishia kwa mkongoto watu wengine watakaokuja baadaye. Kadhalika naf'alu bilmujrimina, hivyo ndivyo tunafanya kwa waliokuwa waovu. Matokeo yake kenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kifo kibaya. Idha yambaghi an yujahida nafsahu, inatakikana kila mu'min apambane na adui yake mkubwa, nafsi yake, fi jamii alawqati, tena katika nyakati zote. Asione kwamba hapa kidogo nikajiachia, hapa Mwenyezi Mungu ataniachia. Hapana, mpaka zinapokuja fitna sasa zimkutie katika mambo ya kheri. Fitna ambazo kama tulivyokuta, yamurru rajulu ala qabri almayiti, basi fikie wakati mtu apite kwenye kaburi la maiti, wayatamanna makanahu, atamani sehemu alolala maiti ile, maa annahu la raghbata fihi, pamoja na kwamba yeye si kwamba anapenda kile kifo hivyo, si kwamba anapenda yale malalo hivyo. Innama dhaka, isipokuwa amekuwa hayo haraban, yamekuwa hayo ametamani hivyo kwa ajili ya kukimbia, min katharatil fitan, kutokana na fitna nyingi, wal masaibi dunyawiya, na misukosuko ya kidunia, haithu yughbatu almayitu, kwa namna ambayo imefikia wakati mpaka mtu anatamani kifo, imefikia wakati mtu anatamani sehemu alolala maiti. Balaa gani hili alokuwa nalo la kimaisha? Mtoto wa Kiislamu unamkutia kavaa shungi katia rangi ya mdomo, anasherehekea harusi. Juzi wallahi ladhim, nilipokuwa na muhadhara kule Masingini, mwanafunzi wangu ananiambia, tizama mwanamume yule. Nilikuwa nikifikiri mwanadada, kumbe ni mwanamume kapiga shingo jeusi na rangi ya mdomo, anaendesha pikipiki, anaendesha bodaboda. Hakadha wa kaifa la yatamanna ar-rajulu al-mauta, au wa kaifa la yatamanna ar-rajulu makana al-mayyit. Vipi kwa namna hii asitamani mtu sehemu alolazwa maiti kwa namna hii? Tayib, basi isma' ma'i ma qalahu al-habib Muhammadin, tega sikio kusikiliza yale alladhi qalahu alhabibu Muhammadu, ambayo kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Huraira, ripoti hiyo ikiwa inatoka kwa sahaba wake Abi Huraira, qal, Mtume kasema, badiru bil a'mali, Waislamu hususan ambao ni waumini, kimbiliani chapu chapu kuyakimbilia katika mambo ya kheri. Kwa nini? Fitanan, naziogopea mimi fitna kubwa sana. Fitna hizi kwa hakika, kaqitai llaili lmudhlim, utadhania ni kipande cha usiku kilichokuwa na kiza totoro, hakuna umeme, hakuna taa ya aina yoyote. Kaqitai allaili lmudhlimi, kama kwamba ni kipande cha usiku kilichokuwa cha kiza. Yusbihu rajulu, utafikia wakati atamka asubuhi mtu mu'minan, hali ya kuwa bado amebaki na imani yake kwa sali alfajiri na wenziwe Waislamu, lakini alipoenda dukani kwake kayaona mambo sivyo yalivyo. Anaona wenziwe wanapata wateja kwa wingi zaidi, yeye hapati, maskini. Watu wanamkimbia maskini. Nini la kufanya? Yad'u min duni llahi, hapo sasa ataona na kupewa fikra na wenziwe, bana we wenzako, sidhani kwamba wanapata wateja wengi wa kila mmoja ana mganga wake wa kienyeji, weka tu basi. Anakwenda sasa na yeye kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, matokeo yake khasira dunya wal akhira, anakula khasara mtu duniani Lakini na mbele ya Mwenyezi Mungu anakula hasara. Yusbihu, anafikiwa na asubuhi, mu'minan, hali ya kuwa ni muumini, wa yumsi kafiran, ikifika jioni mtu katoka katika Uislamu ni kafiri. Imma bilisanihi, kwa kutumia ulimi wake, kwa sababu anaweza kuyatamka maneno yakamtoa katika Uislamu, akisema kwamba ya Rasulallahi adrikini, ni kwamba katoka mtu katika Uislamu. Na mwingine naye Mtume hakadha, na mwingine naye ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidan hakadha. Na hususa katika mwezi wa Ramadhani, mambo hayo ndo huona kama kwamba ni katika mambo ya Kiislamu yanarushwa katika maredio mbalimbali, na Waislamu wanaiga katika majumba yao. Wayumsi kafiran, anafikiwa na jioni mtu kabisa kafiri. Kaona timu hii mbona mambo yamekuwa magumu, anaonana na waganga wa kienyeji kwa jambo la kipuuzi sana, timu yake isifungwe. Wayumsi mu'minan, na mwingine naye anafikiwa na jioni katoka katika Uislamu. Kuna baadhi ya mambo ameyatamka yakamtoa katika Uislamu, lakini akaja akatubia, fa asbaha au fa amsa mu'minan, akafikiwa na jioni kawa ni mu'min. Wayumsi mu'minan, anafikiwa na jioni mu'min, wayusbihu kafiran, hata ikifika asubuhi pale mtu ni kafiri, kalala kaagana na wenziwe. Alipoamka asubuhi kabisa mtu hajui alichokitamka kabisa nini. Kumbe ahwa bihi fi nari ab'ada ma baina al-mashriqi wal maghribi, kimemtupa mbali ya mashariki na magharibi motoni. Yabiu dinahu, anauza mtu kabisa dini yake, biaradhin min ad-dunya, kwa badala tu, kwa pato dogo tu la kidunia, kwa kitu kidogo katika mambo ya kidunia. Pengine kamtaka mwanamke, mwanamke anasema mimi sikutaki, au wazazi wake anasema sisi hatukutaki, anakwenda kwa ushirikina sasa kumroga mtoto wa watu. Biaradhi yash biaradhin min ad-dunya, kwa lengo la kidunia. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake ameeleza kwamba maanahu, maana ya makusudio Mtume kwenye hadithi hii anakusudia alhathu ala al-isra'i, anakusudia kulitoa himizo watu wakimbilie zaidi ila al-a'mali salihati, kwenda katika matendo yaliyokuwa mazuri, walmubadarati ila taa, na warejee wakimbie zaidi katika mambo ya taa, qabla an tatiya fitanun, kabla hazijaja fitna bado, mutakathiratun, zikiwa ziko nyingi, tushghilu linsana, hizi zitamshughulisha binadamu ani taa, zitamshughulisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Waislamu, alam tushghilna fitan, sisi tujiulize, hazitatushughulisha sisi fitna an taati rabbina maulana, kuhusu taa ya kumtii Mwenyezi Mungu aliye Mola wetu. Mbona tunakwenda katika mipira kwa wingi sana? Mbona hatupatikani katika madarasa bana? Mbona misikiti hiya khawiyatun ala urushiha watabki watashtaki ila Allahi ya laitana lam nubna. Misikiti imekuwa sasa mpaka inastaki kwa Mwenyezi Mungu, afadhali sisi tusingelijengwa ya nini? Hakadha idha raaita aswata aladhani bikulli fajjin, ukizitupia macho sauti za adhana zinatoka kila upande, wa aswatu almuallimina, sauti za walimu, min kulli fajjin, zinatoka kila upande. Walakin aina sautun min Bilal, lakini wapi Iko wapi sauti inayosikilizwa Bilali sasa hivi? Labda penye pesa ama hapo watu utawapata, au kwenye mipira, kwenye keram, lakini katika mambo kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika ashghalatna fitanun, zimetushughulisha sana sisi fitna. Ya ibna Adam, e mwanadamu, toka katika makosa ulionayo na badili yake nenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla tena kabla an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, isije ikafikia pahala nafsi ya mtu ikasema oh, hasara yangu iliyoje kutokana na yale ambayo nimeyawacha kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntu la minas sakhirina, na kumbe nilikuwa katika upotevu sana mie, nilikuwa katika hatara sana, kumbe kera zinampoteza mtu kiasi hichi. Au takula, au sije ikafikia wakati nafsi ikasema lau anna Allaha hadani, ya laiti Mwenyezi Mungu mimi angeliniongoza katika mambo ya kheri, wa lakuntu minal muhsinina au minal muttaqina, ningelikuwa katika wachaji. Au takula, au sije ikafikia wakati nafsi ikasema lau anna li karratan, ya laiti ningelikuwa na nafasi ya kurejea, lau anna li karratan fa akuna min almuhsinina, lau ningelipata nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu nikapata kurudi duniani, basi la kuntu min almuhsinina, ningelikuwa katika watendao mazuri. Bala Mwenyezi Mungu amwambie shika adabu yako muongo, qad jaatka ayati, wewe si ndo zilikufika aya zangu wewe, lakini fastakbarta, ukajivuna sana, wa kunta min alkafirin, si ndo wewe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شرار الأعداء في ديننا يا رب العالمين. اللهم حل بيننا وبين من يحول بيننا وبينك. اللهم باعد بيننا وبين كل منافق. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني وارحمكم الله. أقم الصلاة.